Leo tumeweza kushiriki ibada ambayo imeandaliwa hapa Mabatini, kanisa la Moravian, ya kuwategemeza watoto wanaoishi mazingira magumu, lakini hata watu wazima ambao wengine ni wajane, wengine wagane, pia wako hapa kwa ajili ya chakula cha mchana, na pia wametoa zawadi kwa ajili ya Christmas, kwa maana ya kwamba wamewapa chakula, wengine mavazi, ili waweze kwenda kujihudumia hiyo siku ya sikukuu. Sasa jambo hili ni jema sana, na leo katika watoto yatima waliofika hapa, sisi tumechukua watoto wawili ambao ni mapacha na wanatoka mazingira magumu. Mama yao yupo, lakini baba yao baada ya mama yao kujifungua, yeye sijui amepotelea wapi, tutajaribu kumtafuta. Lakini kwa kuwa hayupo na mama yuko katika mazingira magumu, tumewachukua hao watoto wawili, mmoja yuko darasa la 4, mwingine yuko darasa la 5. Sisi tutawahudumia kwa maana ya vifaa wanavyohitaji shuleni, kwa maana ya madaftari, lakini pia uniform za shule. Tutawahudumia katika pia michango yao inayohitajika huko shuleni mpaka watakapomaliza darasa la 7, na tunaamini darasa la 7 watafanya vizuri, kila mmoja wao, huyu wa la 5 atakapofika la 7 na pia huyu wa darasa la 4 atakapofika darasa la 7, tunaamini watafanya vizuri. Tutaendelea kuwahudumia mpaka sekondari, na sekondari wakifanya vizuri, tunaamini sasa wataweza kupata mikopo ya serikali. Kwa hiyo hao watoto wawili, lakini wako watoto wenye uhitaji ambao ni wengi, na kwa siku ya leo tumeweza kuchangisha michango ya kuweza kutoa kwa ajili ya watoto 20 ambao sasa hao watahudumiwa kwa kupewa uniform za shule. Kwa maana hiyo mwezi wa kwanza kama wazazi wako katika hali ambayo hawawezi kuwahudumia, kanisa linawafahamu watoto hao. Kwa hiyo watoto 20 watapewa uniform mpya kutokana na hii ibada ya leo.
Sekela Mwansile, nimetokea Mbalizi ya pili. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na sikutegemea kama nitapata msaada kama huu.
Watoto wako mapacha wale, baba yao yuko wapi?
Toka nilipopata ujauzito wa hao watoto nilienda kumwambia baba yao kama nina mimba. Baada ya kumwambia baba yao kama mimi nina mimba, alikubali. Baada ya kukubali, baadaye nilipojifungua kwenda kumwambia kwamba nimejifungua, akawa amesema mimi si nanilia watoto sio wa kwangu na wala siwajui. Kwa saizi nasikia tu na mwanamke mwingine, lakini kwa saizi kwa anakokaa kwa saizi sikujui.
Hujawahi kufunga naye ndoa?
Ah, sijawahi.
Wewe unaishi nyumbani kwenu?
Eh.
Watoto wako wanaitwa nani na nani?
Noah na Jeni.
Una watoto wengine zaidi ya hao?
Yupo kaka yao lakini yuko kwa bibi yake mzaa baba.
Mimi naitwa Weston Asisia, ni mshiriki wa kanisa la Moravian usharika wa Mabatini, jimbo la Kusini Magharibi, Tanzania. Leo hapa usharikani, usharika huu wa Mabatini, tulikuwa na shughuli maalum ya kuandaa au tunapoelekea kusherehekea Christmas. Leo tulikuwa tunakutana na makundi maalum ambayo ni wajane, wagane, watoto yatima na wale walio katika mazingira magumu. Usharika uliona ni vema ukaandaa chakula cha pamoja kwa ajili ya nao wafurahie tunapoelekea majilio haya ya Christmas, basi tuwakumbuke nao wajisikie furaha ingalau katika hii siku moja tu ya Jumapili ya leo. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Naibu wa Spika Ackson Tulia Mwansasu naye kama miongoni mwa wanajamii ya Mbeya alikubali au aliona ni vema akashiriki nasi katika tukio hili ambalo kwetu ni la muhimu mkubwa sana kama Wakristo. Kuwajali yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu ni moja ya maagizo ya maandiko matakatifu.
Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Kamwera, mwenyekiti kanisa la Moravian wilaya ya Mbeya, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa watoto uliotokea leo hii, tunafikiri ingekuwa ni jambo zuri ambalo linafanyika katika shirika zetu zote ndani ya wilaya ya Mbeya, kuwakumbuka watu wenye matatizo mbalimbali, wajane, wagane, watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kila ushirika uweze kufanya mambo kama haya yaliyofanyika kwenye ushirika Mabatini kwa ajili ya kuwakumbuka watu kama hao.
Kinachosukuma ni baada ya Mungu kusema na sisi kwamba kabla ya Christmas wiki moja tuwe tunafanya hizi sherehe kwa ajili ya kuwapa chochote wale wenzetu walioondokewa na waume zao na wazazi wao. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tumeendelea kufanya hizi huduma kila mwaka, wiki moja kabla ya Christmas tunafanya hicho kitu.
Naitwa Mchungaji Anyandwile Kajange wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika huu wa Mabatini.
Tendo hili la leo limetusukuma kwa namna moja kubwa, kwamba tunatamani sana kuyaishi maisha ya wanajamii wanaotuzunguka na hasa wale walio katika mazingira magumu, tukiamini kwamba hakuna mtu anayependa kuwa kwenye mazingira aliyonayo. Kuna wengine ni yatima, hawakupenda wazazi wao waondoke ghafla alafu wabaki yatima. Kuna wengine ni wajane, wengine wagane. Na kwa sababu hiyo kama kanisa, pamoja na kuendelea kujikita katika kuhubiri Injili ili watu waendelee kubadilika maisha yao na siku moja wapate uzima wa milele, lakini naangalia pia uhitaji wa kijamii ni nini, na kanisa kama kanisa ni wajibu wake kuendelea kutafuta kuyaishi yale maisha angalau kwa kugusa siku moja moja, ili nao wajisikie wamethaminiwa, wametambuliwa, hawajabaguliwa kwenye jamii. Kwa kama kanisa tunatoa ushauri kwa upana sana, yeyote ambaye anaishi na watu wa jinsi hiyo asijiangalie yeye, aangalie na wengine wanaishije, awe na roho ya huruma ya kutamani kuyaishi yale maisha, si kwa namna ya kuwazomea, lakini kwa namna ya kuwatakia nao angalau wajisikie faraja katika maisha haya ya kila siku.